Wafahamu wafuasi na mitume wa Yesu Kristo walivyokufa. Msimulizi wako naitwa Elisha Zephaniah Mgasa kutoka Didah TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili kupata taarifa mbalimbali zinazotufikia. Namba 1, Mathayo. Huyu aliuawa kwa upanga huko Uhabeshi, Ethiopia ya leo, baada ya kuonesha imani kali dhidi ya kanisa la Kristo. Alijeruhiwa kwa upanga na kidonda chake hakikupona hadi mauti ulipomfika. Namba 2, Marko. Huyu alifariki huko Alexandria, Misri ya sasa, baada ya kuangushwa na farasi barabarani. Aliangushwa vibaya na hakupata msaada, mwishowe akafariki. Namba 3, Luka. Alinyongwa huko Ugiriki. Hii ni kutokana na msimamo wake mkali aliyouonesha dhidi ya Kristo. Namba 4, Yohana. Huyu alitumbukizwa katika pipa lenye mafuta yanayochemka huko Roma, Italia ya sasa. Hata hivyo, kwa miujiza hakuungua na alitolewa akiwa mzima kabisa. Alipelekwa katika gereza lililokuwa katika migodi huko kisiwa cha Patmo, na huko ndiko alipofunuliwa na Mwenyezi Mungu na kuandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Baadaye aliachiwa huru na kwenda kutumika kama askofu huko Edesa, Uturuki ya sasa. Alifariki akiwa mzee sana na ni mtume pekee aliyefariki kwa uzee. Namba 5, Petro. Huyu alipata adhabu ya kifo cha msalaba, ila yeye alisulubiwa tofauti na Yesu Kristo. Kusulubiwa kwa Petro ilikuwa kichwa chini miguu juu. Petro mwenyewe aliomba asulubiwe kwa namna hii, kwani hakutaka kusulubiwa kama Yesu. Yohana 21 mstari wa 18. Namba 6, Yakobo. Alikuwa kiongozi wa kanisa huko Jerusalemu, Israeli ya sasa. Yeye alitupwa kutoka juu kabisa ya mnara wa hekalu wenye urefu wa mita 100 baada ya kugoma kumpinga Kristo. Mnara huo ni ule ambao shetani aliutumia kumjaribu Yesu kwa kumwambia kama yeye ni mwana wa Mungu ajirushe. Walipogundua kuwa hajafa baada ya kumdondosha tokea juu ya mnara, walimpiga kwa mawe mpaka akafa. Namba 7, Yakobo mwana wa Zebedayo. Alikuwa ni mvuvi kabla Yesu hajamteua kuwa mwanafunzi wake. Akiwa kiongozi mkubwa wa kanisa, Yakobo alichinjwa huko Yerusalemu kwa kukatwa kichwa kwa amri ya Herode. Matendo 12 fungu la 2. Namba 8, Bartholomayo. Pia alijulikana kama Nathanieli. Alikuwa ni mishonari huko Armeni, Asia ya sasa. Alimshuhudia Yesu Kristo huko Uturuki. Yeye aliuawa kwa kupigwa fimbo baada ya kugoma kuacha mafundisho yake dhidi ya Kristo. Namba 9, Andrea. Aliuawa kama Petro huko Ugiriki kwa kusulubiwa kwenye msalaba wenye umbo la X, miguu juu kichwa chini, sawa na Petro. Ila baada ya kuwambwa msalabani aliendelea kupaza sauti akihubiri neno la Mungu mpaka mauti ilipomchukua. Akiwa msalabani aliwaambia wafuasi wake, "Nilikuwa naisubiri saa kama hii." Namba 10, Tomaso. Aliuawa kwa kupigwa na mshale huko Chennai, India ya sasa, katika moja ya safari zake kama mishonari kwenda kuanzisha kanisa huko. Namba 11, Yuda Thadei. Huyu aliuawa kwa kupigwa na mshale ubavuni. Namba 12, Yuda Iskariote. Huyu alijiua kwa kujinyonga baada ya kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Namba 13, Thadayo au Mathia. Ni mwanafunzi aliyeteuliwa na Yesu kuziba nafasi ya Yuda Iskariote, msaliti. Huyu alipigwa na mawe hadi kufa na baada ya hapo walimkata kichwa. Namba 14, Paulo. Hakuwa mmoja wa wale wanafunzi 12 wa Yesu, lakini huhesabika kuwa mfuasi wa Kristo na mtetezi wa mwanzo wa kanisa. Huyu aliteswa na baadaye akachinjwa na Emperor Nero huko Roma. Kabla ya kuchinjwa, Paulo aliishi muda mrefu sana gerezani, ambapo akiwa huko aliandika barua nyingi kwa makanisa mbalimbali. Ndizo hizi ambazo zinafundisha misingi ya Ukristo katika Agano Jipya, kama vile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, wa Korintho, wa Efeso, wa Kolosai, wa Thesalonike Timotheo na nyingine nyingi. Si muhimu kujua ni namna gani mitume walikufa, ila ni muhimu kujua kuwa mitume wote walikufa wakitetea imani yao. Walikuwa tayari kuchukua na kufa vifo vya mateso kwa ajili ya kutetea na kumshuhudia Kristo. Biblia inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo Mtakatifu 10 fungu la 22.